Taba ni dhofu hali.
Sasa mbona mmechoka hata mchezo haujaanza au mmechokaje?
Tumechoka kwa maana moja dada yangu kwamba maisha bila Yanga ni maisha magumu sana mtaani dada yangu. Yaani Yanga imecheza haijacheza mwezi mzima, kama unavyotuona tumedhoofika, tumezorota, ndo kama hivi saizi angalau alhamdulillah tunarudi. Ukiangalia hata mimi physical appearance yangu ilikuwa kidogo, nilikuwa kwenye muonekano mzuri, lakini tumedhoofu kama unavyotuona tunavyoongea, tumedhoofika, lakini alhamdulillah tumerudi, tuko vizuri, so far so good.
Mmezoofu.
Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi ni Yanga lakini Housing FC ni timu ya nyumbani Njombe. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kumsapoti Housing FC kwa mara ya kwanza, nimekuja kumsapoti Housing FC. Kwa maana ipi? Najua kabisa sisi Housing FC uwezo wa kumfunga Yanga ni mdogo na haiwezekani, lakini ninachokiomba kwamba sisi Housing FC tucheze mpira, Yanga ashinde mechi. Umeshanielewa? Housing FC tucheze mpira kwa sababu tukicheza mpira vizuri, kuna baadhi ya timu hapa Tanzania, kwa mfano kama Simba inahangaika wachezaji. Kwa hiyo najua kabisa sisi Housing FC tukicheza vizuri, Simba Sport atatuona, na Mungu atatuona, Azam atatuona, timu ndogo ndogo hizi huku chini ukiachilia mbali Yanga zitatuona. Kwa hiyo na uhakika 100% tukicheza vizuri sisi leo Housing FC, hizi timu zote 15 zilizobakia ukitoa Yanga zitatuona. Kwa hiyo nasema ndugu zangu, ni mchaka mchaka chinja leo. Yanga Africa Sport Club mtashinda, lakini cha mtema kuni mtakiona. Hatuwaachi. Kwa sababu gani? Tuko vizuri, Housing FC tumejipanga. Kuna uhalisia na ukweli, kuna truth na reality. Ukweli ni kwamba Housing FC anaweza kashinda mechi ya leo, lakini uhalisia ni kwamba Yanga ana uhakika wa kushinda mechi ya leo 100% kwa 100. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi mtangazaji kwamba Yanga akishinda nitafurahi, Housing FC akishinda nitafurahi zaidi, kwa sababu Housing FC ni timu ya nyumbani kwetu Makete ya London. Makete kabisa, mimi ni mtu wa Makete ambaye hajui kabisa, labda nizungumze au nizungumze kama mnataka kuprove kwamba mimi kweli ni Housing FC. Lakini yote kwa yote, ligi imerudi, FA imerudi. Kwa hiyo saizi tutajua magugu ni yepi na ngano ni ipi, kwa sababu magugu na ngano vimechanganyikana, hatujui. So far so good, tumerudi, ni mchaka mchaka chinja, hakuna kulala. Kwa saizi dadangu, ni kwa bahati mbaya sana hata sauti yangu imedhoofika. Mimi huwa na waprovoke sana wapinzani wangu na nashindwa kuprovoke leo kwa sababu Housing FC ni timu ya nyumbani kwetu, Yanga ni timu ya kwangu damu damu. Najua hata Housing FC akishinda leo hawezi kwenda popote. Kwa hiyo ninachokiomba ni kitu kimoja, Housing FC tucheze mpira wetu, Yanga acheze mpira wake. Lolote litakalotokea nitashukuru.
Sawa, kuna kitu ambacho leo kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Yanga hawatokuwepo, kwamba Aziz Ki na protector wenu Djigui Diarra naye hayupo. Huu mchezo unauonaje? Yanga anaweza kutoboa kweli?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Sema hivi leo sema hivi, ngoja nikurekebishe swali lako. Sema hivi, Diarra hayupo, Aziz Ki hayupo, Musonda hayupo na baadhi ya wachezaji wengine hawapo. Je, leo we Housing FC unaonaje mchezo wa leo? Hauoni kwamba utashinda kirahisi? Usiseme mimi kwa leo nimekuja kumsupport Housing FC. Housing FC mbele, Yanga anafuatia. So far so good, kitu chochote kitakachotokea, ikitokea Yanga ameshinda nitafurahi. Ikitokea Housing FC ameshinda nitafurahi zaidi, lakini leo kwa namna tulivyojipanga wachezaji wetu, tuna namba 9 bora. Umeshanielewa? Nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa, Morogoro, Dodoma, Njombe, sui wapi Songwe, hakuna namba 9 bora. Namba 9 bora ipo Housing FC. Umeshanielewa? Namba 9 bora ipo Housing FC. Viungo bora Afrika Mashariki na Kati vipo Housing FC. Ni kwa bahati mbaya hatuna sehemu ambako tunaweza tukaonekana. Ni kwa bahati nzuri saizi kuna Azam ambayo inafanyaje? Inaonyesha wachezaji. Sisi tumekosa hiyo nini? Hiyo bahati. Tungekuwa tumepata hiyo bahati ya kuonekana, nataka niwaambie vizuri kwamba sisi tuko vizuri dadangu, tuko vizuri Housing FC. Tuna viungo wazuri, beki wazuri, namba 9 nzuri. Leo tumekuja hapa kama ulivyotuona, tumekamilika kila idara, tuko safi kabisa. Kwa hiyo nasema hivi, Housing FC mbele. Kitakachowakuta ndugu zetu Yanga ni chochote litakalowakuta kivyao na ndugu zao. Housing FC daima mbele.
Sawa, swali lingine la kizushi, wewe kama Housing FC lakini ni pia Yanga damdam. Yanga amesema kwamba kuna surprise leo. Unahisi kama ni surprise gani hiyo?
Surprise ni kwamba Housing FC leo anashinda mchezo dhidi ya Young Africa Sport Club. Hiyo ndio surprise ninavyoona, kwa sababu mimi ndugu zangu, mimi ni unajua, ngoja nizungumze kwa sababu dada unanifahamu, si ndivyo?
Ndio hiyo surprise yao.
Mimi sio mgeni machoni mwangu, mimi ni Yanga Africa damu damu. Umeona, sio kubahatisha, wanaoniona kwenye mitandao wananifahamu, umeshanielewa? Nimekuwa nikiitetea Yanga Sport Club Kwenye hali zozote. Mimi mpaka kwenye group la Simba, katikati ya Simba huwa nazungumza na waprovoke, nazungumza na naondoka. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mashabiki wa Simba ni mashabiki wa karimu na waungwana kabisa. Huwa na waprovoke, tunazungumza, sijawahi kupigwa, sijawahi kusukumwa, sijawahi kufanywa chochote. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba Simba Sport na Yanga tuendelee hivi hivi. Isipokuwa nataka niwaambie kwa leo, kwa sababu najua kabisa Yanga akishinda ni vizuri, lakini Housing akishinda itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu uchumi, umeshanielewa, uchumi, mambo ya kisiasa, tutatangazika, timu ndogo ndogo zitatuona, wachezaji wetu wa Njombe wataenda kwenye vilabu hivi vidogo vidogo kama Simba, Azam na vinginevyo. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba sisi Housing tukishinda ni fursa kwetu, ni raha kwetu, ni furaha kwetu. Kwa leo Housing FC akishinda nitafurahi sana, isipokuwa Yanga akishinda wastani 50 kwa 50 nitasema alhamdulillah. Lakini mimi ninachokiombea leo ni Housing. Mimi nimetinga uzi wa Yanga, si ndivyo? Hii ni uzi wa Yanga, si ndivyo? Nimekwambia Yanga akishinda nitafurahi, Housing FC akishinda nitafurahi, lakini Housing akishinda nitafurahi zaidi, kwa sababu mimi ni mtu wa Makete half London, mapembe rovavene elelo. Ndugu zangu tusinde amakoli kani we twetange valokolo tusinde.
Kwa hiyo wewe kama Housing leo Yanga watakula ngapi?
Nataka niwape ofa Housing FC. Housing FC ukishinda leo kila goli nitakuwa nanunua 100,000, na ukishinda 2-0 kila mchezaji nitamsafirisha kwenye, ni kwa bahati mbaya mwendo kasi haifiki Njombe, nitamsafirisha kwenye air hizi na nini unasema nini aeroplane, nitamsafirisha kwenye ndege kutoka Njombe, kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Ni kwa bahati nzuri sijajua kama kuna uwanja Njombe, nitamsafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Umeshanielewa? Kila mchezaji natoa ofa kwa wachezaji watakaofunga magoli, nitawasafirisha kwa njia ya ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Hiyo ndo ofa, lakini uhakika wa kushinda ni 100 kwa 100, ila Yanga akishinda nitafurahi hivyo hivyo kinyonge.